Alexander TV for professional update.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Meto Makani upande shaba upande chumo kistuka mfupa ona. Today kwenye exclusive interview niko na Mr. Lumicash. Hapa namzungumzia Follow Bugatti Kapulu Matete. Leo kwenye screen za Alexander TV Online tuko naye na tunakwenda kupiga naye vijistori kwa mbali au vipi? Hapa ni Alexander TV Online, kama ndo first time kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Lakini nyuma Follow Bugatti ukiangalia kuna jibaba limepoa. Jibaba limekaa, alafu tunashindwa kuelewa imekuwaje mpaka kwenye screen za Alexander TV Online kwenye exclusive interview Follow Bugatti yuko naye, inakuwaje? Ile ile show kali na kuona kaka Mr.
Sana kiongozi. Umo umo yani. Mwenyezi Mungu anasaidia. Nipo kama mkubwa.
Lumicash aka Bubu Kapulu Matete.
Kabadi. Kapuru Matete. Yeah.
Ya mpaka sasa hivi familia kwa jumla inaendeleaje?
Yeah, wote ni wadhima, sema tu watoto wangu wawili bado wenyewe vikosi vinawasumbua, Kudra na T vikosi vinawasumbua.
Ndio. Ndio.
Ila mama yupo fresh na baba nipo fresh.
Yupo bure.
Yeah.
Kwa watoto wako ndo bado kidogo wanasumbuliwa na magonjwa.
Ndio.
Da, pole sana.
Tumeshapoa tayari.
Yeah, lakini kiangalia nyuma kaka huko nisije nikapigwa ngumi. Naona kuna mshikaji hapa ametuna vipi?
No. Hapana, huyo ni msemaji wangu kwa kama jinsi unavyomuona ni mtu sio wa vurugu, lakini ukimletea vurugu anakukia vurugu. Ni mtu tupo naye muda wote yani.
Ni msemaji tu au ni bodyguard?
Mengine utajazia, ila mimi kwangu nimesema msemaji wangu.
Lakini ukimwangalia bro atikisiki, yaani ametulia tutuli, alafu anaangalia mbele, yaani ukichokoza moto unaupata.
Yaani hayo ndo mazingira mimi naye. Kwa hiyo ukiniwekea mambo yako utajijua.
Ndio.
Kwa hiyo ni mpole hivyo hivyo tu, sio mwongeaji sana. Jamaa na moyo pia anapendaga, usimfikirie hivyo, anapenda na kuna anakucheka anacheka tu.
Na kama ni kucheka pia anacheka. Au hapa yupo kazini ndio maana yupo serious.
Yawezekana sio hapa mbele kuna kamera pia hapa kuna mic, lazima uwe serious kwa upande mwingine. Yeah.
Ya, labda ni bodyguard wako.
Weka humo ni bodyguard wangu ya.
Ni bodyguard wako.
Yeah.
Ah, kaka umejipata. Mpaka sasa hivi unatembea na bodyguard.
Kila kitu kina hatua.
Ndio.
Yeah, kila kitu kina hatua yake. Nadhani mimi siku zote nitakuwa naleta vitu tofauti tu. Nadhani mimi nimeanza, wengine watafuatia.
Ndio.
Na ndio hizo location zangu zinakuwa mimi naweza kuleta location fulani mwingine akaifuatia. Kwa hiyo ndo maisha yangu.
Wanakuigaiga kila siku.
Yaani hiyo ndo halali yangu kabisa.
Wakina nani hao?
Kila msanii wa hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, hiyo ni kawaida kuniiga mimi.
Wanaigaiga. Kila anachokifanya.
Leo nimeleta hiki, kesho ataleta kingine mimi.
Kesho utasikia mwingine alishakuwa na bodyguard upande wa pili.
Sasa wakileta kupata mtu mwenye mwili kama wewe inakuwa ni jao, ni vigumu sana. So mtu mwenye amejaa nini kiasi kwamba hata kama wewe mko wewe akikufinya inakuwa ni hatari sana. Yeah.
Itakuwa jao sana mwenyewe mwili umekondeana ukaka.
Yaani wewe na mimi hapa wapi, lakini unaweza kanifinya.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Na pia tuzungumzie pia kuhusiana na masuala ya kazi. Sasa hivi tunaona katika mitandao ya kijamii ikiwepo TikTok pia YouTube. Kuna moja kati ya clip ndogo ndogo tunaziona kule zikifanya vizuri za coming soon ya nyimbo ya kwake Follow Bugatti Kapulu Matete. Labda tungetamani tujue kwanza zile clip pale ni nyimbo ambayo tayari usha upload au unatarajia kuupload?
No, pale sijatupia watu hata audio wala video. Pale nataka unicheza mashabiki zangu, je, challenge yangu wanaisemaje? Nilivyowaambia na wamisi na kula ametikia umetumisi kweli. Kwa hiyo pale nadhani leo na saa 3 za usiku na wapastulia kitu kinaitwa video ya Bwelwa official na wamwagia nacho YouTube.
Zile challenge sasa video yake inatoka leo na ndongome inatoka leo leo.
Leo leo, yani ngoma inatoka leo leo.
Majira saa ngapi kaka?
Saa 3 tu hapa kwetu TZ, saa 3 za usiku, watu wataruka nalo YouTube huko.
Ndio.
Yeah.
Tutarajie nini katika hii kazi yako?
Nadhani mimi sikoseagi, nadhani muda wangu ni ule ule saa 3 nikiachia kitu nitapata majibu. Nadhani mimi challenge tu, nadhani kuna watu wametikisika sasa hivi, wengine wameingia studio usiku, sasa hivi wanashuti usiku usiku, sielewi kwa sababu mimi nimeanza. Kwa hiyo mimi siku zote mimi nimeanzisha tu, yaani mimi ndo mwanzilishi wa hapa. Kwa hiyo wengine watafuata kama kukopi kama kawaida kama hivyo.
Ndio.
Watakula chuma huko.
Watakula chuma.
Watakula chuma huko.
Ushawahi kuwapaga chuma kipindi fulani?
Watakula huko.
Watakula. Yeah. Na pia kwenye upande wa challenges ambazo zinafanyika YouTube pamoja na TikTok, mapokezi yake umeonaje?
Aisee, Mwenyezi Mungu anasaidia kusema kweli. Nadhani kuna muda nimekaa kimya toka nje Buja, nilikaa kimya sana nikafikiria kitu gani nifanye, lakini nilichokifanya tu mashabiki zangu wameni approach vizuri, wamekikubali.
Ndio.
Nikasema basi fresh, asante. Nadhani mimi waga namsikiliza shabiki zangu kitu gani nakitaka. Na baada ya hapo tu nitapasulia kitu kingine.
Ndio.
Sipendi kuangusha.
Unaimbaje ile clip?
Anikyomina ndesha onda ine. Anikyomina ndesha onda ine. Lola binikyomina e. Lola binikyomina e. Ndo kama humo kaka.
Alafu kule kuna kivesi chako kule mbele unasema ulikuwa ushawamisi.
Pole pole mashabiki naona mmenimiss. Naja kuwa vaibusha bendera kambi kuwakilisha.
Ndio.
Kama hivyo.
Ya, mpaka umeamua kuweka kwenye verse yako ya nyimbo yako neno nimewamisi.
Yeah.
Ya, hii ilikuwa inamaanisha nini?
Yaani nimemiss kurukaruka nao, kutembea nao. Yaani mashabiki kuna muda sana sitembei nao. Yaani atushie vitu vingi.
Sasa hivi mashabiki zako wana muda wao ni kazi za Follow Bugatti, walikuwa washamisi kazi.
Yeah. Yaani wanaona zile za kawaida, hawajaanza kuona kazi zangu kubwa. Sasa nataka niwaonyeshe kazi kubwa sasa.
Ndio.
Yeah, massive support ni brother ni kubwa. Ele, Justin, DMCOG ni wakubwa bro, ni wakubwa sana sana.
Ni wakubwa, ndio. Tuzungumzie pia kuhusiana na ile hapa. Tulifanikiwa kupiga mastori na Nyagoman Mbuzi la Kibembe. Amesema kwamba Hapa nyumbani kwetu tumebakiwa na wasanii majina lakini kazi hakuna. Na moja kati ya wasanii ambao waliwazungumza Follow Bugatti pia upo miongoni mwao. Kwa upande wako wewe, kauli hii ulivyoisikia kwanza ilikuingia vipi masikioni mwako?
Nadhani mimi nina utambulisho wa wasanii hivi suni na majibu ya huyo itakuwa najibiwa na wasanii wangu. Na kujibiwa na wasanii wangu tofauti na mimi, kwa sababu mimi sio size yake. Mimi sio size ya wasanii hapa nyumbani kwetu tena, hapana. Mimi sasa hivi nafanya muziki wangu kama mimi. Ya, yani nikipeleka huku naenda huko, sasa kunikompare wala kunilinganisha wala kunihusisha na masuala ya wasanii kwetu hapa nyumbani inakuwa ni jao. Maana mimi kuachia challenge yangu ya Wabwelwa, sasa hivi watu wameingia studio usiku kulikodi.
Wakina nani waliingia studio usiku kwenda kurekodi baada tu?
Kama wasanii wale wataja hapo. Sasa hivi hao wasanii wataja hapo akiwemo huyo hiyo laana, huyo mfupi laana.
Akiwemo nani? Akiwemo nani pia? Akiwepo nani?
Kwa
Nani sasa wafupi ni wengi kaka, wafupi ni wengi.
nitajia wafupi ni wangapi?
Kwa upande wako wewe ndio unamjua, ndio maana ulisema wale.
Mimi nasema huyo huyo mfupi. Sasa ukisema ni wengi nitajia wafupi alafu nitakwambia ni upi kati ya majina uliyotaja hapo.
Mimi siwajui kwa sababu Follow Bugatti unasema baada ya wewe kuupload kazi wenyewe wameingia studio.
Kwa ndio nakwambia ni mfupi huyo uliosema hapo. Sasa hivi mimi nimepromote Jumamosi ya leo nitaposti kazi, nimesikia leo anaanza kushoot. Kwa hiyo mimi siku zote mimi napatia wasanii hapa moto. Kwa mimi nikichochea moto wangu na wasanii wanainuka. Kwa mimi nikiamua kuzima na wanazima. Yaani
Vipi kuhusiana na hii kauli yake ya kusema kwamba umebakilia jina?
mimi nadhani yeye aliyobakilia kwa makazi yako wapi? Yaani mimi kufanya kutaka kuacha kazi na nimeachia kazi. Anatembelea kwenye mgongo wangu. Kwa mimi nikisema niache muziki na hata imba yeye. Yaani mimi ndo njia yake.
Ndio.
Yaani bila mimi naweza kaona njia. Yeah.
Ya, una muda sasa tangu ulikuwa kimya na umesema kwamba ukimya wako umesababishwa na kutengeneza majabali makubwa ambayo sunu unakuja nayo.
Ndio.
Ya, na tumeona kazi yako hii hapo ambayo unaiposti leo saa 3 usiku.
Inaitwa Wabwelwa.
Ya, Obwelwa.
Wabwelwa wewe.
Obwelwa. Kwanza idea imetoka nini? Tuanzie hapo.
Wabwelwa yani mimi nawaambia sina haka, yani mimi haka sina. Yaani mimi kuwa na masiri moyoni mwangu hapana, kwa hiyo lazima ni wabwele. Utamsikia kaka, utasikia nilichokisema mle ndani.
Ya, labda tusichokijua kwenye ile kazi pale nini?
Yeah.
Ndani yake. Ndani ya kazi.
Na mimi sikijua kama ujumbe ile kazi ni kitu gani. Kwa hiyo natakiwa sasa mkisikia ujumbe ile kazi mtajua kwanza title Wabwelwa. Alafu mwisho nawaambia sina haka. Kwa hiyo utaelewa tu. Sina haka, Wabwelwa.
Hauna haka. Na kwa nini umeamua usiwe na haka?
Yaani mimi sasa hivi wana mimi moyo wangu sio benki. Eti ni kila siku nahifadhi hela hapa. Natakiwa ninatoa siri. Ukinipatia umbea mimi namwaga. Naambia watu.
Wakikupa unaona usambaza.
Na usambaza.
Wanasema usimwage mchele kwenye kuku wengi.
Mimi nitakuwa na wabwela tu. Wabwelwa mimi nakuwa nawaambia.
Ndio.
Yeah.
Yeah, labda na kipi ambacho unaweza kuambia Nyago Man Beberu kuhusiana na kauli yake ya kusema kwamba Bugatti katika wasanii ambao wamebakiliwa jina wewe pia uko miongoni mwao?
Tuambia mdogo wangu apambane. Ya, mdogo wangu ajitahidi sana apambane, mwisho wa siku asije kalinganishwa mpaka na Anjubu wa jana jana au Sam TZ. Kwa mdogo wangu apambane. Ya, apambane maana nadhani akitaka kulinganisha na mimi kwanza angalia awe anatembea na mili kama hii.
Kitu hicho, bodyguard.
Isitoshe, awe anatembea na mili kama hii. Isitoshe awe na vitu kama vya kwangu tu. Ndo kama hivyo na mimi bro, mimi kwanza mimi namshinda vingi bro. Yaani kiasi kwamba hata niache tu, acha niache kwa sababu si compare na mdogo wangu, ni mdogo wangu. Yule ni mdogo wangu sana sana. Kivyo vyote ni mdogo wangu.
Leo umechukua bodyguard, kesho utasikia naye amechukua bodyguard.
Hiyo ni halali kwa sababu kama mimi kwenye video yangu mimi nitumikisha watu kwa kama mapomba, kesho kutwa atachukua mapomba tu. Kwa sababu maisha yake ni kunikopi mimi. Sasa unakopi mtu ambaye ni mwisho siku okay, kuna nadhani kuna kazi nimeona TikTok. Ukiacha ni kwanza nisikazungumzie sana ni kadogo kangu. Bokela mjala shena shekenena shekenena. Unasikia kazi yangu bro? Shekenena mjala mjala vino china bola. Unasikia kazi mimi na kina Lecho nini? Kule kuna kivesi kinaambia shekenena shekenena mjala shena shekenena sheke.
Ndio.
Unasikia kivesi hicho?
Ndio.
Asikiliza ngoma za wasanii za siku hizi tu kama hicho kitu hakimu. Ndio mimi siku zote lazima mtabaki kunikopi tu. Anakopi Farao ale chuma. Sasa hivi sasa anaye sasa tuone kitu gani anachokifanya. Kama anikopi mimi mbona anikopi Farao?
Katika ngoma yako hiyo hapo wewe na kina Rebo number 1 kipindi hicho, ulichomoka na hiyo verse. Sasa hivi umesikia kwa nani?
Nimesikia kwa wasanii, nadhani wasanii siku hizi kuna mtu amepost kazi siku hizi bro. Kuna watu sasa hivi kama K5, kama ni K2, kama K3 sasa hivi wiki moja hii. Sijui kwa hao ndo amenikopi. Mimi wa miaka ya zamani nilifanya kazi zamani ndo amenikopi siku hizi mitatu. Ambapo nimemkopi Farao wa miaka ile nikamkopi 2024. Kwa mimi niliokopi lazima watu wengine wanikopi. Bro, mimi nitabakia kuwa mimi tu. Ni mimi tu.
Labda unamwambia nini? Na unawaambia nini hao ambao wanazidi kuzungumzia wewe kwa ubaya?
Wale ambao nazungumzia mimi kwa ubaya chuma, wale ambao sasa mimi nimekopi wapambane. Wapambane maana wakipambana vizuri watakuwa kama mimi. Sipopambana.
Ndio. Ya, majira saa 3 usiku kinawaka nyumbani.
Yani dubwasha ndaluka nao.
Ndio. Labda lolote ile la mwisho la kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi yako ambayo usiku wa leo unakwenda kuiachia.
Ndaluka nao. Shina mina nobe obe mwana mefuchibele. Longa longa obe ona wetoto le pepele.
Bro, sina ziada, nasema tu wafanye kwa subscribe Alexander TV pamoja na follow Bugatti OG. Leo saa 3 naruka na nyinyi ndugu zangu.
Ndio.
Yeah, ndo kama hivyo tu.
Okay. Yeah, neno tele labda la kutuambia kuhusiana na bodyguard wako.
Huyo ni mtu ambao hapendi mtu kwanza nimzungumzie vibaya. Kwa hiyo wewe ukija kwa baba mwili huu kaka utavunjwa. Kwa hiyo ukimzungumzia vibaya utavunjwa. Pia ni mtu ambao hapendi watu wa kuniongelea ongelea vibaya, hapendi. Kifupi anajua mimi ni mtu gani kwa watu wengine. Kwa hiyo ukija kunidharau afu mimi kuna watu nawafanyia vizuri, watatuma akuumize.
Ndio.
Kwa sababu kama jinsi wewe ukapenda kumdharau mother, father, na ndio jinsi apendagi mimi mtu anidharau kwa sababu anajua mimi ni msaada kwa ndugu zangu pia.
Ndio. Ndio.
Ya, na wasanii nilionao sasa hivi mimi ni msaada wao. Sasa unaanza kunidharau mbele yake. Unataka nini kama situmikishe mkono? Ya, ndio maisha yale.
Kuna kipindi hapa tutasikia amekiwakisha.
Kama ukianza kunidharau hapo utajutia. Huo ni ukweli. Ukinidharau tutajutia.
Kuna siku tutarajia upande wa pili kule ataenda kukiwasha kwa haya maneno anazungumza.
Au ule ndo ule akijichanganya siku moja ajichanganye kwangu muda wote, atamkuta uko pale.
Kitatokea nini sasa?
Atapata, atajijua, itakuwa ni maisha yake. Maana kama ataumia uso, tuna polisi kule tunajua uso hapa, mtu wa Mwanza huko. Ataumizana zake, anapanda zake kwa anachomoka, hatujali. Polisi itakuja niambia mimi sijui, aliyompiga ni wa huko, alikuwa hapa kutembea tu selewa kama matibabu hapo. Bwana, huyu ni mtu wa Mwanza sio hapa. Kwa kiasi kwamba ni mtoto wa town, kwa hata yeye kuua kutumia wembe jambo la kawaida. Ya, analijua hilo.
Ndio.
Yeah.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabu upande chumo ukituka mfupa ona. Na siku ya leo ndani ya screen za Alexander TV Online ilikuwa na Follow Bugatti Kapulu Matete. Hapa namzungumzia Mr. Lumicash, ukipenda unamuita Bubu. Leo kwa screen za Alexander TV Online nilikuwa naye, lakini pia nyuma yake yupo na bodyguard wake Bonge la Jemba au vipi? Ukiliangalia unasema mtu mwenye miraba 350. Hapa Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakumetisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na International Boy, hapa namzungumzia director picha, na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.